Naam, kwa mara nyingine tena nikaribishe mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV. Mimi ni Chris Kiondo, niko tayari kuweza kuhabarisha mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika sehemu mbalimbali. Na leo niko tayari kuweza kusogezea kisa cha rais aliyeapishwa baada ya rais kufa. Na baada ya kuapishwa alitabiriwa kufa akiwa na miaka 64 na utabiri huo ulitimia. Hii imetokea huko nchini Marekani. Unaweza kujiuliza hii imekuwa kuwaje? Basi acha nikusogezee uweze kufahamu kama mimi ambavyo nimepata kuweza kufahamu. Rais aliapishwa kuwa rais baada ya kifo cha rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy huko Texas. Kabla ya kuwa rais, Lyndon alikuwa makamu wa rais wa Kennedy. Hivyo baada ya Kennedy kushambuliwa na kufa, Lyndon akaapishwa na kuwa rais wa awamu ya 36. Lakini inaelezwa kwamba rais huyu kuna vitu ambavyo amekuwa akivipenda, kama tunavyoona rais ambaye amepita wa nchini Marekani ya Donald Trump alikuwa sana mambo yake kwenye Twitter au mitandao ya kijamii ndo sana sana alikuwa akiweka vitu vyake hadharani ya kuzungumzia baadhi ya vitu tofauti tofauti. Lakini hii ni tofauti na kwa rais huyu Lyndon. Inaelezwa kuwa Lyndon alikuwa anapenda sana ndege aina ya helikopta. Yaani kampeni zake zote za kuwania mhula wa pili alizifanya akiwa kwenye helikopta, hata kiti chake cha ofisini kilikuwa ni kiti cha helikopta.
Pia
Mpaka watu wakampa jina au kumpachika jina ikawa anamuita Helicopter Man au mtu wa helikopta. Mbali na hayo pia hata Lyndon alipokuwa anaapishwa kuwa rais Novemba 22 mwaka 1963 saa 2 asubuhi aliapishwa akiwa ndani ya ndege ya shirika la anga la Marekani. Alikuwa pamoja na wanajeshi, pamoja na mke wake, pamoja na mke wa mtangulizi wake aliyeuawa Mrs. Kennedy. Hofu ya Lyndon kuwa rais ilikuwa kubwa sana, hasa ukizingatia mtangulizi wake kushambuliwa na kufa. Lyndon akahisi na yeye pia atakuwa matatani tu, hali iliyompelekea kuwa na ofisi 4 ndani ya majengo ya ikulu ya Marekani, ili wabaya wake tu wasijue kuwa yupo katika ofisi fulani, asije akashambuliwa kama alivyoshambuliwa rais aliyepita Bwana John Kennedy. Katika kipindi chake cha madaraka, Rais Lyndon alitabiriwa kufa akiwa na miaka 64, kitu ambacho kiliwatia hofu wapiga kura kumchagua tena kwa mhula mwingine. Na hii ilikuwa ni mara baada ya kumaliza miaka yake madarakani. Mwaka 1969 Lyndon akagombea tena mhula wa pili. Lakini taarifa za utabiri wa kifo chake zilizosambaa sana kwamba atafariki akiwa na umri wa miaka 64 na wakati huo alikuwa na miaka 59 ziliwafanya watu wasite kumchagua. Watu waliamini hasa ukizingatia rais aliyepita alifariki kwa shambulio, wakaamini pia kuwa huyu naye atakufa hivyo hivyo. Kwa hivyo hawakumpa kura. Ni kweli kwamba Lyndon alifariki kwa matatizo ya moyo akiwa na umri wa miaka 64 mwaka 1974. Mimi ni Chris Kiondo, mpaka kufikia hapa sina la ziada.